E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti. Na siku ya leo tupo na mganga bwana, au sio bwana? Amecheza kama mganga kwenye series ya Unyago, lakini pia sio Unyago tu. Amecheza kwenye series tofauti tofauti kama mgeni wa kijiji kwa mtu mzima Boncena. Wanamfahamu kama Lutamani, lakini pia jina lake halisi anaitwa Boncena kwenye channel yake ya Boncena Good Talent. Sasa tupo na mganga ambaye amecheza yeye kama mganga kwenye series ya Unyago. Tunatamani sana kumfahamu anaitwa nani, lakini pia kipaji hicho kimeanza vipi. Endelea kufuatilia Maks Media uweze kufahamu vitu vingi sana, lakini pia baadhi ya watu ambao wanatamani sana kujua tunaanza vipi kuwa kama msanii au tunaanza vipi ili nionekane kwa watu. Endelea kusikiliza Maks Media uweze kufahamu watu wengi ambao wameanza kwa namna gani hadi kufika pale ambapo watu wengi wanatamani kufika kama ndugu yetu hapa. Mambo vipi?
Ni fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Patrick Willibrod, lakini kwa jina la sanaa naitwa Mganga Baisa.
Mganga Baisa. Kwa nini Mganga Baisa?
Mganga Baisa ni jina ambalo limekuja kutokana na kipengele au section ambayo mimi nakuwa nafanya kwenye tasnia yangu ya uigizaji. Nimekuwa ni mtu ambaye nipo kwenye kipengele cha sana sana mambo ya uganga. Kwa hiyo tukaona tuweke Mganga Baisa ili it make sense kwa watu.
Hilo jina la Baisa kuna mtu alikutajia au wewe mwenyewe tu ulikaa ukafikiria ukasema nitaitwa Mganga Baisa?
Jina la Baisa limeanza muda kidogo. Muda kidogo kipindi niko shule tulikuwa na marafiki zangu. Sasa kulikuwa kuna watu kwa masharobaro. Sasa kipindi cha masharobaro kulikuwa pia kuna watu ambao sio masharobaro lakini ni wasafi. Yani sio, unajua masharobaro ni wale watu ambao unaweza shangaa shule anaenda labda na suruali mbili, shati mbili, yani kwamba ile likichafuka atavaa hili, sijui blush, kichanio, au walikuwa masharobaro. Lakini sisi kulikuwa kuna ile kalia ya mabaisa. Kina Baisa walikuwa ni watu ambao yani ni msafi, yani akifika shuleni ni msafi mpaka muda wa kutoka. Ila sio kwamba atajifuta sijui na nini na nini, a. Kwa wakaona sasa hawa sasa katika kutaja majina mimi wakaniitaga Baisa.
Kazi ya sanaa umeanza lini?
Sanaa kabisa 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 nimeingia kwenye sanaa ilikuwa ni 2009. Yeah.
Okay, sawa. Kwanza kwa majina unaitwa nani, lakini pia nani ambaye aligundua kipaji chako?
Kipaji changu mimi aligundua mama yangu. Mama ndo alikuwa mtu ambaye amegundua kipaji changu kwa sababu nakumbuka kuna siku tulipita na mama tulikuwa tunaenda sehemu, tukapita sehemu kulikuwa kuna mambo ya kuigiza igiza nini hizi tunaita vikundi. Akaniambia wewe kama unapenda utakuwa ujage hapo kufanya mazoezi na hao wanaigiza. Of course yani nikaona kama kuna kitu kakiona. Kwa hiyo nikasema basi hamna shida, nikawa naenda pale naangalia naangalia, mwisho wa siku na nikajoin. Lakini aliyekuja kuni encourage mpaka nikaja nikajua mimi naigiza ni mwalimu wangu shuleni. Mwalimu wa somo la literature wakati niko sekondari. Kuna siku tulikuwa tuna social day, siku za michezo shuleni. Nikafanya kitu pale shuleni cha kuigiza. Sikutegemea kama mwalimu atakuwa ameniona. Ila baadaye niko zangu tu natoka darasani naenda kantini, akaniita akaniambia, Patrick, kuna kitu unacho. Hakikisha kwamba unakifanyia kazi, una kipaji. Kwa hiyo ile, yani sikutegemea kwanza yule mwalimu kuniambia hivyo. Kwa hiyo ikani encourage, yani nikajikuta yani lazima nije nimpe siku moja huyu mwalimu heshima yake kupitia sanaa.
Kwa sababu tayari kashavumbua kipaji chako.
Yeah. Yani alivyoni appreciate tu kwa kuniambia kuna kitu unacho, nikaona na mimi lazima nije nimheshimishe kwa kupitia sanaa.
Okay. Tofauti na mama, kuna mtu mwingine ambaye anajua kabisa nani utakuwa na kipaji cha kuigiza.
Tofauti na mama, hapana. Wengine walikuwa wanajua tu labda tu ile kuchekesha. Unajua sisi tulikuwa ndio wale tumekulia familia za Uswahilini, kuzingua sana, yani mizinguo ni mingi. Kwa hiyo wengine kuzingua wakaona kama talent. Yaani unavyozingua mara sijui unaweza ukashangaa ujala mchana wakija kukuuliza ukosi sababu. Kwa hiyo ile ikawa inaleta kwamba waamini kabisa kwamba huyu ana kitu huyu. Yaani huyu sio bure.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba ukiwa msanii unakuwa labda muuni, ni kazi ya kiuni, ni sanaa siku zote ni kazi ya kiuni, kutokana na vile ambavyo tunaonaga watu wengi ukishakuwa msanii, kwa mfano kama mabinti, ukishakuwa msanii unakuta malaya sana nini na nini. Kwa upande wako wewe ulikuwa unaichukulia vipi, na watu ambao walikuwa wanakuzunguka walikuwa wanaichukulia vipi?
Unajua sanaa ni kazi kama kazi zingine. Na ukizungumzia uhuni upo kila sehemu. Na hata kanisani. Wale watu wa kanisani, sio tuzungumzie wanakwaya au tuzungumzie kwenye vyama hivi, vyama vya siasa, kwenye mipira, as long as kuna wanaume na wanawake, hayo mambo yapo. Sasa ni wewe unajibehave vipi, ndio kitu ambacho unatakiwa uwe nacho mtu kama mtu. Ukiheshimu hii ni kazi, huu ni uhuni, utajua ufanye kazi ufanye uhuni.
Ukiheshimu kwamba hiki ni kitu ambacho unajua kabisa hiki kitanifanya maisha yangu yaende, make mimi naamini uta respect. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba sanaa ni sehemu ambayo mimi naipenda na ndio maana na respect. Kwa hiyo kama kuna uhuni, siwezi nikasema eti hamna uhuni wakati kuna wanawake na wanaume. Hata makanisa, yani sehemu yote ambayo ina mchanganyiko wa watu wawili wenye jinsia tofauti, hayo mambo hayakosi.
Tumekuona kwenye Boncena, kwenye channel ya Boncena, lakini pia Mgeni wa Kijiji kama sikosei nimekuona. Tuanze na Mgeni wa Kijiji. Mgeni wa Kijiji ulipokea vipi na wewe ulikuwa naenda, ulikuwa unaionaje?
Mgeni wa Kijiji, ile tamthilia au ile series ilikuwa ni nzuri sana. Of course na appreciate sana Boncena ambaye ndo aliweza kugundua kwamba mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kuwa mganga. Yaani wakati naigiza mimi nilikuwa sifikiria kuwa mganga. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mtoto wa kawaida hususan kwenye comedian. Lakini Boncena akasema nina series na hii series inataka watu fulani fulani fulani, na akanimention mimi kwamba wewe utakuwa mganga kwenye hii series. Na aliniambia sio mganga tu, kwenye hii series mimi nilikuwa mganga alafu pia ni mchawi. Kwa hiyo tukaenda, lakini wakati huo na tunafanya hiyo series pia, wakati tunashoot ile mganga na kuwa mchawi, ndo akaja akaniambia kwamba wewe hii section inakufaa. Director akaanza kuniambia kwamba hata kwenye mitandao yako ya kijamii badilisha jina. Ndo nikapatikana jina la nani? Mganga Baisa.
Okay. Ujumbe wako ulikuwa unaonyesha kwamba mganga ambaye naye ni mchawi. Kwa maana hiyo kwamba una appreciate kwamba kuna baadhi ya waganga wanakula rushwa na wachawi, kwamba unaweza kumpelekea mgonjwa na mwisho wa siku huyo huyo mgonjwa akawa yupo pande zote mbili, mganga anamtaka na mchawi naye anamtaka, au mganga akachukua rushwa kwa yule ambaye wale wachawi, kwamba hutakiwi kumtibia. Haya mambo yapo. Ulikuwa na ujumbe huu ulikuwa na upeleka hivi?
Unajua waganga, yani mganga na mchawi ni watu wawili ambao wanafanya kitu kimoja. Ila tofauti ni kwamba kuna mmoja anasaidia, kuna mmoja anaumiza. Unashangaa mganga ndo mtu ambaye anasaidia. Kwa sababu mganga kwa Kiingereza ndo doctor. Yaani mganga ni doctor. Ila sasa katika hao wa doctor ndo kuna witch doctor na huyo doctor mwingine ambaye sasa ndo mganga. Kwa hiyo mimi pale nilichokuwa nakipeleka kwa jamii ni kwamba watu wajue kwamba kuna muda anaweza akawa mganga anafanya kazi na wachawi. Kwa hiyo unakuta muda ambao nyie mnaamini kwamba mkimpeleka pale ni kwenye tiba, kumbe yeye sasa ndo connection ya kufanya yule mtu aende sasa kichawi. Kwa hiyo kwenye ile series tulikuwa tunafundisha watu kwamba mganga muda mwingine anaweza akawa naye sio mtu wa kumwamini sana kwenye jamii yenu, kwa sababu unaweza huwezi jua, kwa sababu wale wote wanatumia nguvu ya, yani nguvu za giza ambazo sisi hatujui sasa nyuma ya pazia mganga anaendeshwa na nani.
Okay, sawa. Umetoka kwenye Mgeni wa Kijiji ukaingia kwenye series ambayo sasa hivi imekuja kwa moto sana, Unyago. Kwa nini Unyago? Na kwa nini mganga Baisa awepo kwenye Unyago?
Okay, series ya Unyago ni series ambayo inazungumzia sana swala la mapenzi. Mule ndani kuna visa sana vya mapenzi. Na katika visa vya mapenzi mule, lakini pia tunazungumzia tamaduni zetu sisi kama Waafrika. Kuna baadhi ya makabila yanafanya mambo ya unyago ni kwa ajili tu ya kuwatengeneza na kuwafunda mabinti wa kike ili waweze kujua kile ambacho wanatakiwa kujua baada ya kukua. Yaani binti anapofikia hatua ya kutaka kukua, basi ajue kwamba kuna vitu vya kufanya, kuna vitu ambavyo sio vya kufanya, na kuna umri akifika anatakiwa afanye nini. Ndio maana ya unyago na ndio kitu ambacho unyago umebeba. Lakini sasa ndani ya series yetu ya Unyago kuna visa ambavyo viko mule ndani, ambavyo sasa na mganga Baisa yuko mule ndani naye pia ana visa vyake. Na katika visa vyake ni kwamba nilivyokuwa nimeambiwa tena na director wangu pamoja na uongozi ambao wameleta story kwamba bwana, hii ni series ya unyago na utapita tena kama mganga. Yeah, lakini nilivyokuja kuambiwa kwamba sasa hizi utapita mganga ambaye utakuwa kwenye mapenzi, afu mapenzi ambayo wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo ndani ya series ya Unyago bwana kuna unyama sana. Yaani watu afu nimekuta comment za watu baadhi ya episode zilizopita kwamba wanashangaa mganga kupenda. Sasa sisi tunataka tuwaaminishe kwamba mganga naye ni mtu.
Kwa hiyo mganga hatakiwi kupenda.
Sasa sijui watu walikuwa wanashangaa, watu wana doubt, mganga yuko busy na mapenzi, lakini kumbe mganga naye ni binadamu. Kwa hiyo sasa mimi mule ndani nina mwanamke wangu, alafu kibaya zaidi ni kwamba mwanamke wangu anakuja kupendwa na mwanaume mwingine, ambaye mwanaume mwingine anakuja kwa mganga kuomba dawa ya kumpata huyo mwanamke, ila hakunitajia jina bahati mbaya. Kwa hiyo mimi nampa dawa ya kumpata mwanamke, afu kumbe nimejichoma.
Ulimpa dawa kweli au ulikuwa unafanya mazingaombwe?
Nilimpa dawa. Tulifanya kafara kabisa, kwa sababu kumbe mizimu ilikuwa inakataa. Mimi nilikuwa nampa dawa haifanyi kazi. Anarudi tena kwangu. Mbona mambo hayajakaa sawa? Naambia vipi? Nikabaadaye nikailaumu mizimu yangu kwamba mimi namsaidia mtu wakuu, lakini nyie hamnisupport, mimi naonekana muongo kwenye hii maya ya tete. Inakuwaje hapo? Wakuu hawataki kunisikiliza. Baadaye nikaforce, nikatafuta kuku, tukaenda kwenye mizimu, tukachinja kuku. Akapiga dawa pale, kitu kikafika kwa mwanamke.
Mwanamke.
Sielewi. Natoka hapo naenda kwa mwanamke wangu nikamsalimie. Anikumbuki hata kidogo. Yani anijui, yani akumbuki kama ashawahi kuwa na mimi kwenye mahusiano. Yani akumbuki chochote. Lakini mimi mpaka sasa hivi kwa mujibu wa series sijui chochote. Yani sielewi kama nilimpa dawa ni nani. Kwa hiyo mimi naona kama yule mwanamke amenisahau kwa sababu ya yeye mwenyewe, ila sijui kama nimejiroga. Kwa hiyo series ndio inaendelea hivi.
Na ukifika wakati lazima uongee na mzimu kwamba kwa nini nimeshindwa kumtibia huyu mgonjwa. Lazima uongee naye.
Yeah, nadhani sijui story inavyoendelea mbele kwa mujibu wa director, lakini sijui yani visa vya huko mbele hapa nimekusimulia ni ambavyo tumeviona kwenye series ambazo episode ambazo zimetangulia. Ila huko mbele sijui kama nitaongea na mizimu, kama ndo nimeshalamba dume. Sielewi kama nimeshampoteza mwanamke wangu.
Na mganga kapenda. Kuna ile tabia ya kusema bwana waganga bwana wakiwa wanawatibia wanawake, wakiona mwanamke mzuri lazima alale naye. Kwa upande wako hiyo ipoje?
Sasa unajua wagonjwa waga hawajui. Mganga akisema hivi, kwa matibabu ambayo unatakiwa nikutibia inabidi ulale hapa. Ndio hapo watu waga wanatafsiri kwamba inabidi alale naye. Lakini kumbe tafsiri sio kulala naye. Tafsiri ni kwamba ulale kwa mganga. Sasa je, unashangaa mganga ana chumba chake ambacho ni cha medical room, chumba cha matibabu. Unafika pale unalazwa kwenye mkeka, unafanyiwa dawa, unalala. Asubuhi anakuja na kuangalia, bwana unaendeleaje? Utakuta labda unaendelea vizuri, unaruhusiwa kuondoka. Ila sio kwamba mganga akisema ulale hapa anamaanisha ulale naye. Hiyo tafsiri ya watu ambao wanakuwa wanafikiria huko.
Lakini sasa unapewa ile dawa usiku wa manane.
Usiku.
Yaani usiku.
Tunampa usiku dawa. Yaani ukiona hivyo jage mchana imeshindikana, sasa inatakiwa alale pale. Ndio sasa tuna hospitali. Ukienda hospitali umeenda kutibiwa, mambo hayajakaa sawa, unapewa kitanda. Ukipewa kitanda si unalala. Manesi wanakuja hadi usiku. Wanakuja kuona usiku.
Muda mwingine usiku wa manane.
Wanakuja usiku mnane ukizidiwa. Kwa hiyo hata mimi ninapomwambia mgonjwa alale pale kwa mganga, sio kwamba nilale naye, ila nilale nihakikishe kwamba namtibia mpaka usiku.
Kwa hii character ambayo unaicheza, kwa upande wako unaionaje? Unaona ina fiti uendelee kuwa nayo? Kwa sababu naona katika mavazi yako umependeza na umechora hapo kama alama ya hiyo jicho hilo unaona.
Hii lenzi. Yaani bila hii sikufanyia matibabu. Yeah, hii hapa hii napiga hapa inashuka hivi lenzi. Yaani nikipiga na hili jicho la huku naona mbali sana. Hivi venyewe naanza nikamwambia hapa nikisema nipige sasa kwa kiuganga nitakuzalilisha. Naona hadi ndani.
Au jamaa mganga kweli.
Kidogo kidogo kidogo.
Lakini ile
Kwa hiyo atakavyo ni director ndo nitakapopita na nilivyo directiwa. By the way, I'm proud to be mganga. Yani nafurahia sana kucheza mganga, lakini director akini proud, mimi ni msanii na nashukuru Mungu nimefanya kazi mbalimbali na sio zote ambazo nimefanya kama mganga, ila kwenye mganga sasa ndo kumenileta mjini. Yani waganga wote wanakaa chini.
kwa mganga ndio umekutambulisha, umeonekana kwamba mganga Baisa.
Mganga Baisa, mganga wa waganga. Na mimi ndo mganga wa kwanza kutokea Masaki. Waganga wote wanatoka mapolini, sijui Sumbawanga, sijui misitu ya wapi. Mimi ndo mganga wa kwanza natoka Masaki, Mbezi Beach kwa pembeni pale.
Kwa karakta ambayo unaicheza, vipi ukikutana na watu barabarani ambao wanakuzunguka na kwambiaje?
Sasa hapo kuna shida kidogo. Wengi wakinikutaka barabarani wanashindwa kunitambua kwa sababu ya haya malamani unayoyaona usoni. Tunaona usoni nilivyokula tattoo. Kwa hiyo mtu hapa nikifuta nikinawa nikatoka hapo nje, mtu hajui kabisa huyu ni nani. Yeah.
Hakutambui kabisa.
Hawatambui. Na hapa nakuwa nipo, yani hapa nipo kikazi. Hapa nipo kikazi. Labda mpaka mtu wetu tuna conservation sana ndo atanijua, lakini mtu ambaye hajawahi kuniona akikutana na mimi barabarani huwa sipati tabu sana.
Okay, sawa. Neno moja kwa wale ambao wanatamani kufanya kazi ya kuigiza, kufanya kazi ya sanaa, lakini pia wanashindwa kuingia au wanakata tamaa, au wengine ukimwambia bwana wewe utacheza karakta kama hii ya ukiuganga, siwezi, tunawaambia nini?
Msanii ukiwa kama msanii unatakiwa uwe unajikubali. Na kujikubali kwa msanii maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kitu chochote. Na ukiwa unaweza kufanya kitu chochote maana yake ni kwamba uwe tayari kwa chochote. Na ili uwe msanii watu wakuone lazima uwe na usubutu. Wengi waga tunasemaga kwamba nikipata nafasi nitaonyesha kitu ambacho ninacho. Lakini kumbe unaposubiri kupata nafasi watu hawaoni kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kama wewe upo huko ni msanii unatamani siku moja uje uwe msanii, yani kutegemea na unavyopenda wewe. Lakini make sure hata kama una simu ndogo, una ki itel, sijui una simu gani, lakini as long as kinafanya kazi kwenye masuala ya mitandao, anza kujirekodi clip. Mimi ndo nilikotokea bro. I swear, mimi nimetokea kwenye kujirekodi. Yani baada ya kujua kwamba nikimwambia mtu naweza, mtu anasema tuone umefanya nini, sina cha kumuonyesha. Kwa hiyo nikagundua kwamba aha, kumbe wataniona huko huko. Basi nikaanza kutumia simu yangu.
Mimi na wanangu kabisa, yani hapa walikuwa wananirekodi na simu, nadhani sasa hata wanavyoniona kwenye kamera hivi watakuwa na feel blessed. Mimi nilikuwa na wanangu walikuwa wanashika simu, tulikuwa tuna simu moja ilikuwa inaitwa Tecno Y4. Shika simu ananirekodi na shoot na shoot, tulikuwa hata hatujui kuedit. Unarekodi, unajua ile continuous, yani haukati. Mwanzo mwisho, hatujui kurekodi, hatujui hata kuedit. Kwa hiyo ni kunyooka tu, yani story imenyooka, haina kati. Mpaka mwisho.
Kikosea
Unaanza upya. Yaani mkikosea mnaanza upya. Si umekosea katikati ya nani story, mnaanza upya. Kwa sababu hamjui kwamba mkikata mtaedit vipi. Hapo ndo kipindi hicho sasa. Lakini bahati nzuri nikajaga nikaonekana. Walivyoonekana nikapigiwaga simu na jamaa mmoja hivi, akanielekeza, akaniambia nimeona unachokifanya, akapenda, tukafanya naye. By the way sasa ndo akaja mtu mzima BONCENA akaniambia tufanye kazi.
mwanzo kabisa ulikuwa unafanya comedy au
Yeah, mimi nimeanza na clip za comedy. Nimeanza na clip za comedy, tulikuwa tunafanya clip za comedy. Yeah. Lakini by the way,
ulikuwa unatupia TikTok au kwenye mitandao mingine?
kipindi hicho TikTok wapi babu? Kipindi hicho kuna kitu kinaitwa Facebook.
Ukionekana Facebook ndio mtandao wa mjini.
Yani ukiposti Facebook kuna leki ndio umemaliza, yani umemaliza kila kitu. Ni hata wakati hiyo kipindi hicho hata WhatsApp haina status za video. Status ilikuwa za maneno tu kama unakumbuka.
Bwana, tulikuwa bwana na mganga BONCENA, au sio bwana, ambaye amecheza kwenye Baisa.
Mganga Baisa, mganga.
BONCENA nimeweka. Mganga Baisa
Sasa si ndio tajiri wetu. Unajua lazima jina likukae kwa sababu yule ndio tajiri wetu na ndio kila kitu ana present hapa.
anafanya mambo yanakuwa mazuri.
Of course anafanya mambo yanaenda mazuri na kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako.
Bwana, mimi niseme asante na asante sana kwa wote ambao mnaendelea kumfuatilia Mganga Baisa. My shout kwa my mom, nakupenda sana, lakini pia shout sana kwa mashabiki zangu wote ambao mnaendelea kumfuatilia Mganga Baisa. Nipo hapa ukiwa unahitaji dawa ya mapenzi, ndoa, biashara, lakini pia viwanja, tuonane.
Acha uzingu.
Kweli natoa dawa.
Unatoa dawa za mapenzi?
Nasaidia sana.
Kwa nini dawa za mapenzi unazo?
Wengi wanateswa na mapenzi. Yaani wengi sana mapenzi yanawatesa.
Okay.
Sana.
Au na wewe mwenyewe unateswa na mapenzi?
Na ukiona unajua watu wanateswa na mapenzi, ujuage na wewe anakutesa fulani. Ukitaka kujua mapenzi anatesa vipi, ingia kwenye unyago. Ukitaka tu kujua mganga anateseka vipi na mapenzi, ingia kwenye unyago.
Na unyago ndio unaeleza kila kitu.
Unyago unaeleza kila kitu. Yaani hiyo ndio series mpya ambayo wewe kama mpenzi ambaye unapenda kumfuatilia BONCENA Got Talent au kufuatilia series zetu, basi ingia kwenye unyago ndio utajua kwamba mapenzi yanatesa vipi na mtu anayependa anapenda kwa maana gani. Yaani unajua sio kupenda, unatakiwa upende afu umaanishe kwamba unapenda. Sasa mule kwenye series ya unyago ndo wapo watu wanamaanisha kwamba wanapenda, alafu pia wapo watu wanateseka kwa ajili ya mapenzi. Yeah.
Lazima wapende na wengine wateseke.
Wengine wanaloga wanakuja kwangu, wengine wanamwamini Mungu, wengine wanaamini kwamba pesa ndo zitafanya pata wanawake, wengine wanaamini mali walizonazo nyumbani kwao. Unyago unaelezea kila kitu.
Bwana, shukrani. Nadhani hatutaweza kumaliza.
Hatuwezi kumaliza. Bwana, asante sana.